Waheshimiwa viongozi, tukio hili linafanyika kwa mara ya tatu. Mara ya kwanza lilifanyika hapa Zanzibar na ilikuwa tarehe 2 mwezi Juni 2010 katika Salama Hall Bwawani, na mara ya pili ilikuwa tarehe 17 Oktoba mwaka 2020 katika Ikulu ya Dar es Salaam. Nina imani utaratibu huu ulio ndani ya mwongozo wetu bila shaka utatuongezea ari na hamasa kwa pande zote mbili za muungano, kuzidisha ushirikiano na hatimaye kuulinda na kudumisha muungano wetu. Makubaliano yaliyofikiwa leo yatakuwa na faida zifuatazo kwa upande wa serikali zote mbili na wananchi wake. Kwanza, kutungwa kwa sheria ya kusimamia na kuendeleza uvuvi wa Bahari Kuu, sheria namba 5 ya mwaka 2020, kutaongeza ufanisi katika usimamizi na uendelezaji wa uvuvi wa Bahari Kuu na kuhamasisha uwekezaji katika uvuvi wa Bahari Kuu. Na bila shaka wananchi wetu walioko katika sekta hii na uchumi wa Zanzibar na uchumi wa Tanzania bara utaimarika. Lakini pili, makubaliano juu ya usimamizi na mgawanyo wa ajira katika taasisi za muungano yataongeza hamasa na manufaa kwa wananchi wa pande za muungano, pande zote mbili, kuweza kutumia fursa zilizopo katika muungano wetu. Nafahamu kabisa ajira ilivyo changamoto kwa vijana wetu pande zote mbili za muungano. Kwa hiyo ni hatua muhimu sana. Lakini jambo la tatu, makubaliano juu ya utaratibu wa mgawanyo wa mapato yanayotokana na misaada ya kibajeti kutoka nje. Kwa Kizanzibari naambiwa inaitwa General Budget Support. Lakini pamoja na misaada ya kibajeti ya kisekta yataongeza ufanisi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na ndiyo hicho tulichoahidi wananchi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo la nne, kusainiwa kwa mkataba wa mkopo wa fedha za mradi wa ukarabati wa hospitali ya Mnazi Mmoja hakika kutaimarisha huduma za afya kwa wananchi wetu. Jambo kubwa hili. Hata mimi nikidondoka saa hizi na kwenda wapi? Mnazi Mmoja. Kwa jambo kubwa sana. Tano, kusainiwa kwa mkataba wa mkopo wa ujenzi wa barabara ya Chake Chake mpaka Wete Pemba kutaimarisha huduma za jamii kwa kurahisisha mawasiliano na kuharakisha maendeleo ya nchi yetu. Lakini sita, kupitiwa kwa gharama za ujenzi wa mradi wa bandari ya Mpigaduri na kubaini kuwa gharama hizo ni kubwa sana, na hivyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufanya uamuzi wa kuvunja mkataba na cheki ni jambo la busara sana ambalo limeepusha nchi kuingia kwenye hasara. Lakini saba, kufanya maboresho ya mfumo wa ukokotoaji na ukusanyaji wa kodi kwenye huduma za simu kumeondoa malalamiko kutoka kwa makampuni ya simu na kunaimarisha mazingira ya uwekezaji. Jambo la nane, ni busara pia kuruhusu mapato yanayotokana na tozo za visa kutumika pale yanapokusanywa kama ilivyo kwenye mapato mengine ya muungano. Na jambo la tisa, makubaliano ya uingizaji wa maziwa ya Azam katika soko la Tanzania bara yanaondoa malalamiko ya mwekezaji, lakini pia yanawezesha kuendelea kuimarisha biashara na ajira katika nchi yetu. Ndugu viongozi na wananchi mnaonisikiliza, nia na madhumuni ya haya yote Ni kuuenzi na kuulinda muungano wetu. Napenda nitumie fursa hii kutoa rai kwa taasisi zote zinazohusika kuwa changamoto zinazoendelea zitafutiwe ufumbuzi na zile zinazojitokeza ni muhimu kuzitambua mapema, kuzijadili kwa uwazi na umakini ili kuzitafutia ufumbuzi kwa manufaa ya pande zote mbili za muungano. Na hivyo ni imani yangu kuwa kusainiwa kwa hati hizi leo kutaongeza tija na hamasa ya kutafuta ufumbuzi wa hoja zilizobaki kwa ustawi wa muungano wetu. Waheshimiwa viongozi, nawapongeza tena kwa jitihada za kuhakikisha muungano wetu adimu na adhimu unaendelea kuimarika. Na wasihi tuongeze jitihada katika kuzitafutia ufumbuzi hoja zilizobakia ambazo zipo katika hatua mbalimbali ya kuzitafutia ufumbuzi kama tulivyokubaliana leo asubuhi. Na kama mlivyoshuhudia, hoja zilizokamilishwa zilizo nyingi zinalala Wizara ya Fedha pande zote mbili za Muungano. Kwa hiyo ninaziagiza Wizara za Fedha na Mipango, SMT na SMZ, kuchukua jitihada za makusudi kuzitafutia ufumbuzi hoja zinazohusu ushirikiano katika masuala ya fedha ambayo bado hayajapatiwa ufumbuzi. Lakini pia napenda nisisitize kwa wizara na sekta zote kuendeleza vikao vya kisekta pande zote mbili za Muungano ili tujenge udugu zaidi na ushirikiano, na hili ndio linarahisisha majadiliano na kuaminiana, tukilenga kupunguza hoja zinazoletwa kwenye kamati ya pamoja.